Human cloning ni kitendo cha kuchukua cells ama tissue, DNA ya mtu fulani kutengeneza mtu mwingine ambaye anakuwa anafanana na yule mtu wa mwanzo katika maabara. Sasa leo tuangalie makala hii inayohusu aina ama njia zinazotumika katika human cloning, yani kutengeneza mtu feki. Kuna aina nyingi sana na leo tuanze na replica human cloning. Hii ni aina ama njia ya human cloning ambayo hutengeneza mtu kwa kutoa nakala halisi ya yule wa mwanzo. Replica cloning imekuwa ndo njia kuu na rahisi ambayo inatumika sana na vikundi vya siri kama Illuminati, Freemason katika kutengeneza watu feki kwa sababu tu huwa inachukua muda mfupi mpaka kukamilika. Na replica cloning ya kwanza ilifanyika mwaka 1979 ambayo inadaiwa kuwa ni ya bilionea Max. Replica clone inatumika kwa mtu yoyote, yani aliye hai na aliyekufa, ambapo hii wanamchukua mtu husika katika maabara kwa ajili ya kumclone, yani kumtengeneza kopi, iwe ni hai au amekufa, kisha wanamuweka kwenye mashine yani special ambazo pia zimeunganishwa moja kwa moja na kompyuta ambapo hiyo kompyuta inatumika kuchukua record zote za huyo mtu, mfano urefu, unene, size yake, lakini pia viungo vyake vyote na muonekano na kukumbuka na kumbukumbu zote kupitia ubongo, kisha wanazihifadhi kwenye kompyuta, kisha baadaye wanamfanyia replication kupitia zile record zote ambazo zimetunzwa kwenye kompyuta. Lakini huyo mtu mpya anakuwa kama toy tu, hafanyi chochote. Baada ya hapo wanachukua cell, tissue na genes, yani DNA za yule halisi, kisha wanamwekea yule copy, then kwenye zile cloning tank ambazo zinakuwa na material yote inayokupatia uhai ikiwemo soul installation, wanakupa kumbukumbu za yule wa mwanzo ambazo walikuwa wamezihifadhi kwenye kompyuta. Replica cloning imetumika kwa watu wengi, mfano Eminem, Taylor Swift, Beyonce, Miley Cyrus, B. Hillary Clinton, The Game, Dr. Dre, Britney Spears, Gucci Mane na wengine wengi sana. Kama nilivyokueleza awali kwamba hii replica cloning inatumika katika kumtengeneza mtu kopi, mfano wa yule wa mwanzo ambaye amekufa ama aliyekuwa hai, na hii ni kuziba pengo la yule aliyekufa. Reproductive human cloning pia ni moja kati ya aina nyingine ya cloning ambayo watu wengi sana huitumia ili kuweza kumtengeneza mtu kopi kuwa sawa na yule ambaye aliyekufa. Hii ni aina nyingine ya cloning ambayo mtu ambapo katika aina hii huchukuliwa nuclear kutoka kwenye cell ya mtu husika, kisha ile nuclear wanaenda kuipandikiza katika yai la mwanamke, ambapo ile yai pia hutolewa nuclear yake na kuweka kwenye ile ya kupandikizwa. Wakishafanya hivyo, ndipo baada ya kipindi fulani lile yai litakuwa la kujitengeneza kuwa, ambapo sasa ile embryo, yani kijusi, ikishajitengeneza wanaihamisha na kuipeleka kwenye tanki ambazo ndani yake zimetengenezwa katika mfumo wa mfuko wa uzazi wa mwanamke, na kisha kuikuza ile embryo kupitia hatua zote za ukuaji wa mtoto ndani ya placenta, lakini hata pita katika hatua zote za kichanga mpaka kufika stage ya yule mtu husika ambapo amefanyiwa clone. Hapo sasa atakuwa tayari kisha kutengenezwa upya. Lakini hii aina ya cloning ni ngumu sana kwa sababu tu inahitaji muda mpaka kukamilika, kwa sababu huyo cloning anakuwa anapita stage zote ambazo binadamu hupita, tofauti na human replica cloning ambayo huchukua muda mchache sana. Na hii reproductive cloning ya kwanza ilifanyika mwaka 2000, lakini inasemekana hawakufanikiwa kutengeneza huyo mtu. Ndipo baadaye Umoja wa Mataifa yani UN ulipopiga marufuku, lakini vikundi vya siri kama Illuminati yani Freemason viliendelea kufanya na vinazalisha watu wao kwa siri. Aina nyingine ya cloning ni robotoid cloning. Hii ni aina nyingine ya kutengeneza clone, yani copy ya binadamu ambayo kiuhalisia huyu cloning ama copy anakuwa ni kama roboti tu, yani hana uhai na hawezi kuwa na sifa zote za kuwa binadamu kama pumzi, roho na kadhalika, kwa sababu tu anakuwa ni wa kutengenezwa kupitia machines. Mfano roboti Sophia kama mnamfahamu, lakini hii ni aina ya clone na imeruhusiwa na imehalalishwa pia na Umoja wa Mataifa kwa sababu sio haramu. Zipo pia movie nyingi ambazo zimeelezwa mfano wa jinsi robotoid clone inavyokuwepo kama vile Predator ni movie ya Arnold Schwarzenegger ambayo pia palikuwa na Arnold wawili, mmoja ni halisi, mwingine alikuwa ni kama roboti. Na hivi nadhani mpo sawa, nadhani mmenipata kuhusiana na hizi aina ya cloning ambazo nimekusogezea kwa siku leo. Vizuri zaidi ni kuendelea kunifuatilia makala nyingi ambazo nitakuwa nakusogezea hapa.